Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Wakati mara nyingi tumekuwa tukifuatilia phase 1 ya SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ambayo imefikia asilimia 98. Hebu tuone phase 2 ya kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida, SGR Tanzania phase 2 second phase. Tukashuhudie njia nzima jinsi ambavyo mradi unaenda. Nitakuonyesha kwa drone video njia nzima kutoka Morogoro mpaka Makutupora Singida. Utaona wapi tayari, wapi pamekamilika, wapi bado. Na hili ni eneo kutoka Morogoro kuitafuta Makutupora mkoani Singida, na hiki ni kituo cha abiria, I mean, kumradhi, hiki ni kituo cha makambi ya wafanyakazi wa kampuni ya Yapi Merkezi. Ikumbukwe phase 2 pia iko chini ya kampuni ile ile ya Yapi Merkezi, na hapa tunakaribia kituo cha abiria, na hiki ndicho kituo cha abiria cha Mkata, Mkata Passenger Station. Unaweza kuona kiko katika development stage tofauti na vile vya phase 1 ambavyo tayari vimekamilika, lakini muonekano utakuwa ni ule ule wa vile vya kwanza, na hivyo unaweza kuona kabisa kiko vile. Eneo lote kutoka Morogoro mpaka unaingia Mkata ni limekamilika kabisa, na eneo lote kutoka Mkata pia limekamilika mpaka unafika Kilosa. Na hapa unaweza kuona Kilosa Freight Station, sehemu ambayo mizigo kwa kiasi kikubwa itakuwa inawekwa na kufanya michakato fulani fulani. Hapa ni pale ambapo abiria watakuwa wakishuka na kupanda. Ikumbukwe ukitoka Kilosa unaanza kuyatafuta mahandaki, na hili ni handaki namba 1. Utaingia kunako mahandaki kisha utakutana na sehemu ambazo tunasema ni mabonde kuinama. Hapo utapishana. Reli ya zamani ilipita chini na treni lake hilo umeliona linapita chini huko, ila reli ya sasa hii hapa. Treni hilo lilikuwa likiwapeleka wadau kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga. Kisha unaweza kuona hapo pia kuna handaki jingine namba 2. Hiyo ni sehemu ambayo kuna mto pia, mto Mkondoa, ambapo daraja limewekwa na daraja hilo limewekwa kisha handaki linaingia. Kwa hivyo treni itakuwa ikimaliza daraja inaingia kwenye handaki moja kwa moja. Kwa ni vimeumana daraja na handaki. Unaweza kuona mto huu unaitwa mto Mkondoa. Unaweza kuona moja kwa moja, na utakapomaliza mto huu pia unaingia katika eneo jingine ambalo ni plain, lakini eneo hili ni eneo ambalo wamelazimika kupaweka vizuri kwa sababu mto unaweza kufurika. Pembeni unaweza kuona minara ya mawasiliano. Ikumbukwe reli hii ni kama kawaida kutakuwa na minara ya mawasiliano kuhakikisha mawasiliano, communication ni uhakika. Hili ni handaki namba 3 na hapa ni sehemu ya kuingilia handaki namba 3. Unaweza kuona. Na hili hapa ni handaki namba 4 na ni sehemu ya kuingilia na kutokea pia. Unaweza kuona mambo yanavyokuwa matamu kama hivyo. Baada ya hapo unaendelea kuona sehemu ambazo tuta la reli tayari limeshawekwa sawa kwa ajili ya kuja tu kusuka reli yenyewe hapo juu, na sehemu za kuchimba zimechimbwa, na yani hizi kazi za earthworks pamoja na leveling zimekamilika kabisa. Madaraja pamoja na makalvati, yani bridge and culvert works, zimekamilika kabisa, unaweza kushuhudia mwenyewe. Sehemu chache ambazo bado zinawekwa sawa. Maeneo ambayo yana njia kidogo zimekaa si sawa, yani mnaita mabonde kuinama, yameendelea kuwekwa sawa. Kama hapa wamechimba kabisa. Ingekuwa inashindikana kuchimba basi ni kupitisha handaki. Sehemu ambazo za kuchimba sana tunapitisha handaki, sehemu ambazo zinawezekana kuchimba tunachimba, sehemu ambazo zimekaa leveled tunazilevel vizuri zaidi na zinanyooka kama hapa kipande hiki unaweza kuona kilivyonyooka vizuri kabisa. Ikumbukwe hiki ni kipande cha pili cha SGR Tanzania, yani phase 2 yenye urefu wa kilomita 341 kutoka Morogoro mpaka Makutupora ya mkoani Singida. Kama ambavyo unaendelea kuona kipande hiki pia sehemu kubwa zaidi imeshamiminwa reli, zimeshawekwa nguzo za umeme, zimeshawekwa na waya za umeme kabisa. Yaani kinachosubiriwa ni treni ije irindime katika reli hiyo.
Unaweza kuona hapo pembeni kilichopita hicho ni mnara wa mawasiliano. Ikumbukwe ukiondoa minara ya mawasiliano pia zitakuwepo cable za mawasiliano, fiber optic cable, ambazo zitahakikisha pia mawasiliano yako mugide, yako uhakika. Kutakuwa na internet na kila kitu, kutakuwa na network ya kawaida ya kupiga kupigiwa, yani uhakika, hakunaga kinachoshindikana. Mradi unaenda, mambo yanasonga kama hivi. Hebu tizama minara ya kutosha kuhakikisha mawasiliano, yani Bongo kama Ulaya. Ukiambiwa Bongo kama Ulaya, basi hii ndio itakuwa the first one kufanya Bongo kama Ulaya, kwa sababu inajengwa katika standards za kiulaya zaidi. Ikumbukwe hapo sasa mizigo itakuwa ikisafirishwa kwenda kanda ya kati, kanda ya ziwa na sehemu zingine kwa kiasi kikubwa kwa treni, na kusababisha bei ya mizigo hiyo kushuka sana. Kwa hivyo hatutakuwa na haja ya kulalamika kama ambavyo sasa hivi tunalalamika mafuta yamepanda bei. Kwa hivyo mafuta yakipanda bei itakuwa kidogo yanaumiza watu wenye magari yao binafsi na nini, lakini hayataathiri sana usafiri, kwa sababu usafiri utakuwa uhakika sana kutumia treni za umeme. Na kwa nini nasema hivi? Ni hivi, mpaka wakati huu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeshalipia na kutia saini mkataba na kampuni ya Hyundai ambayo yenyewe itatengeneza vichwa 19 vya treni na mabehewa zaidi ya 70 na itasafirisha na kuyaleta hapa Tanzania. Hapa unaweza kufikiri bado hizo mataruma pembeni zote zimeshapangwa tayari kwa kusukwa, imekamilika. Ukiambiwa imekamilika, imekamilika kweli. Hapa unakutana na Igandu Passenger Station, kituo cha abiria cha Igandu kinaendelea kuwekwa sawa. Maeneo ya madaraja, makalvati, overpass na underpass yako sawa. Sehemu zingine reli imeshatandikwa, nguzo zimeshawekwa, waya zimeshawekwa, inasubiria tu treni ije irindime. Sehemu zingine zinaendelea kuwekwa sawa, sehemu zingine, ila sehemu zote kazi zinazoitwa earthworks na leveling zimeshafanyika. Ni either pamefanywa leveling, either pamewekwa tuta au nini. Hapa panaitwa marshalling yards, sehemu ya karakana. Karakana kama hizi hutumika kuhifadhi mizigo, vichwa vya treni, marekebisho, maintenance na nini, vyote huwa vinafanyika hapo. Lakini pia mabadilishano ya mizigo kati ya hiki na hiki huwa yanafanyika hapo. Mabadilishano ya vichwa vya treni, kilichochoka kinapumzika na nini hapo. Mabadilishano ya mabehewa na nini hapo, karakana. Ikumbuke hapa tunaingia eneo la manispaa ya Dodoma, ndio maana kuna majumba mengi, na hapa ndiko kinakojengwa kituo cha abiria cha Dodoma, na hiki hapa unachokiona ni headquarter au makao makuu ya shirika la reli Tanzania TRC. Kwa hiyo wadau wote, nadhani muda wangu Beni Mwanatala atakuwa hapo pamoja na mkuu Masanja Kungu Kadogosa na yeyote atakayebadilia baada ya hapo. Hapo ndio TRC. Na tunaondoka Dodoma, tunaendelea kuitafuta mbele, maana sio mwisho, tunaitafuta Makutupora mkoani Singida. Sehemu kama hizi njia zimekaa kibabe, basi ulifanyika ulipuaji kama ulivyoweza kuona wa mafataki ili miamba ilipuke, njia iwekwe sawa, ikae level. Kama ambavyo nimesema mwanzo, kazi ya earthworks pamoja na leveling nyingi zimeshakamilika kama unaweza kuona. Ni vile tuta limeshawekwa, kinachosubiria ni kuja kumimina zege hapo, kuweka reli na kuweka nguzo za umeme na kisha waya zisukwe na treni ije kurindima. Haya ni makambi ya wafanyakazi, achana nayo. Tuendelee kwenda mbele. Ni wafanyakazi wa hii kampuni ya Yapi Merkezi iliyoshikilia mradi huu kutekeleza mradi au tenda iliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia TRC. Mradi wa kimkakati unaenda kuibadilisha Tanzania. Like, subscribe and comment hapa chini unasemaje, tuambie. Karibu.